Hii ni sehemu ya pili ya ukaguzi wa shamba, ambapo sehemu ya kwanza ya ukaguzi wa shamba tulibaini shida iliyoko shambani. Tulivamiwa na viwavijeshi vamizi ambao walishambulia mahindi, lakini walikula kwenye moyo wa hindi ambao tunaita axilium na kusababisha mmea kushindwa kupandisha maji na madini mengine sehemu ya juu ya mmea na kupelekea baadhi ya mimea kunyauka. Sasa leo tunakwenda kushughulika na wadudu hao, na tuko na sumu hapa ambayo tunakwenda sasa kuichanganya na kwenda kupiga moja kwa moja shambani.
Kwenye mahindi kama tulivyokuonyesha, mahindi yameathiriwa, yameshaanza kuliwa na amekula kwenye shina na matokeo yake mahindi yanasinyaa. Sasa hapa tuko na Smoke dawa ndani yake ina profenofos kwa ajili ya kuangamiza mahindi, na kila dawa ina maelezo yake kiwango cha kutumia. Hii wanasema utumie mili 30 mpaka 40 kwa lita 20. Kwa sisi tutatumia mili 40 na tutaenda kupulizia kwa ajili ya kuangamiza wadudu. Sasa hiki ndio tunachotumia kupimia na tunaipima sasa. Hiyo ni mili 40 kwenye lita 20. Tia hapo. Baada ya hapo tutaongezea maji. Dawa yako imechanganyika vizuri kwenye soro lako.
Baada ya kuhakikisha umechanganya vizuri sumu yako na maji kwenye solo lako, sasa tunakwenda moja kwa moja kupulizia kwenye mahindi yetu. Na kwa hakika tunaamini kwa dawa hii au masumu hii ambayo tumeichagua yenye profenofos ndani yake ina uwezo wa kumwangamiza kabisa mdudu huyu na hatutaona tena hiyo shida ambayo tumeibaini. Na ni kushauri mkulima, hiki ndicho ambacho unapaswa kukifanya. Uwe mtafiti, uwe mchunguzi, uwe mfuatiliaji, uwe mpekuzi wa shamba lako. Hakikisha unajiridhisha kuna shida gani shambani. Ukishajiridhisha una uvamizi wa nini, ni wadudu wa aina gani, ama ni magonjwa gani yamekuvamia, hapo ni rahisi sana kupata tiba ama suluhu yake. Kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.